الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا ولا أحدا من أمة محمد شقيا ولا محروما. اللهم اجعلنا فيه من المقبولين، ولا تجعلنا من المطرودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. Ndugu Waislam, kama kawaida yetu tulianza kumweleza Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, kisha katikati yake tukawa na break kidogo ya kupumzika, tukaingia katika bustani refu la ummati Muhammad kutafuta maua yalikuwa yanapendeza na kunukia ndani yake kwa ajili ya kubadilishana testi na dhauq ya kile tulichokuwa tukila kuanzia mwanzo wa habari za Abu Bakr. Kisha tukamaliza historia ya Abu Bakri, tukaingia kwa Umar radhiyallahu anhu. Tumeeleza kiwango kidogo katika historia ya Sayyiduna Umar. Sasa leo kwa mara ya pili tena na kuombeni ni kuchukueni tena, twende tena katika bustani lile lile tupate kubadilisha chakula vile vile. Kama kawaida, naogopa watu wasije wakasema lan nasbira ala taamin wahid, tumechoka na chakula kimoja, hatuwezi kusubiria. Kwa hiyo tunabadilisha vyakula vya roho zetu ili tupate kuona kwamba tunashiba vizuri na tunakula chakula ambacho baadaye kinaleta faida ndani ya nyoyo zetu na katika miili yetu. Taalau, sasa njoni pamoja nami, nitakupelekeni theory nadhariyan katika mlango wa pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuhukumu watu wa motoni kwenda motoni, Allahumma la taj'alna minhum, na watu wa peponi kwenda peponi, kuna watu watapelekwa katika pepo. Hadithi hii anaipokea Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuta binnasi ila babil janna, kuna watu wataletwa mpaka wafike katika mlango wa pepo. Fayashhaduna dura aljanna, kisha watashuhudia majumba ya pepo, wa naima aljanna, na wataziona furaha na neema za kule peponi. Fayatmauna bidukhuli aljanna, hapo watakuwa na tamaa, sasa hivi tumeshaoneshwa, sasa hivi tutaingia. Thumma yunada, kisha kutoke sauti ya nida, ya mwito. Mwenye kunadi hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Ananadi, anawanadia wale walosimama katika mlango wa pepo wakashuhudia majumba yake, wakaona uzuri wa pepo. Uyunada, watanadiwa. Fayuqalu, kutasemwa, asrifuhum anha, ebu ondoeni hao, waelekezeni upande mwingine. Pale pale watapiga bautani warudi katika moto wa jahannam, baada ya kuwa walikuwa na amali na matamanio na matarajio kwamba wataingia peponi, kwa kuwa tayari Mungu kishawaonesha majumba yake, kishawaonesha heri zake zinazopatikana kule. Fayuqal, wataambiwa asrifuhum anha, waondoeni, wapelekeni upande mwingine. Fayuta ila abwabi nar, waende mpaka katika milango ya moto. Fayaquluna ya rabbana, hapo watamwomba Mola, watasema ya Rab, lau adkhaltana aljanna, ya rabbana lau adkhaltana an-nar, bora ungetutia peponi moja kwa moja, min duni an turiyana, bila ya kutuonesha abwab aljinan, milango ya pepo na rehema zake. Lakana ahwanu alaina, hilo lingekuwa bora kwetu sisi na rahisi. Bora usingetuleta huku ukatuonesha. Ni kama mfano wa mtu alokuwa na njaa kali, njaa ile haiondoki mpaka kwa shibe, na shibe mpaka ule chakula. Sasa mtu akakuletea chakula mbele yako, unapeleka mkono kakiondoa chakula kile, akakwambia huli leo. Niambie, utajihisi vipi wewe uliokuwa na njaa kali? Hali yako itakuwaje wakati ule? Bora usioneshwe chakula, uambie bwana kaa hivyo hivyo na njaa, hakuna chakula, au hutokula, basi uambiwe maneno hayo. Lakini uletewe chakula, baadaye unapeleka mkono, chakula kinaondolewa, utahisi vipi? Ndio hao watu wanapelekwa mpaka katika milango ya peponi. Baadaye Mungu anasema asrifuhum anha, waondoeni, wapelekeni sehemu nyingine. Fayaquluna ya rabbana lau adkhaltana an-nar, lau ungetutia motoni ya Rab, biduni an turiyana an-nar, biduni an turiyana al-janna, bila ya kutuonesha pepo, lakana ahwanu alaina, ingekuwa bora kwetu sisi. Lakini umetusubiri, tumeiona pepo, tunakuwa na tamaa, ya Rabbi, ndio unatuondoa unapeleka pepo motoni. Mwenyezi Mungu atasema hakadha aradtu, hivyo ndivyo nilivyotaka mie, hilo ndio lilikuwa lengo langu. Allah anawaambia hakadha aradtu, hivyo ndivyo nilivyokuwa nataka mie. Kuna sababu yake. Limadha aradta hadha ya Rabb, mbona ulitaka iwe hivi ya Rabb? Fayaqulu Allah, Mwenyezi Mungu atawajibu, atawaambia innakum kuntum idha khalawtum, nyie ni watu ambao mulikuwa mukiwa kwa siri, umepata kidogo mahali uko peke yako, barastumuni bilmaasi, mulikuwa mkiyafanya mazito miongoni mwa yale madhambi bila ya kuona haya, mkiona kwamba muko peke yenu. Wa idha laqitumun nasa, na mkiwaona watu mbele yenu, inqalabtum, munabadilisha, munatoka katika ile maasi yenu, munafanya ria ya kuwaonesha watu. Fahakadha aradtu, basi leo na mimi nimetaka kukuonesheni tu rehema zangu na pepo yangu, baadaye huko sio kwenu, kwa sababu yakini na imani ya Kiislamu walikuwa haipo katika nyoyo zenu, mahala penu ni huko. Wanapelekwa upande mwingine. Ya Rabbi, asitujalie miongoni mwa watu hao. Ndugu zangu Waislamu, leo tunataka kukumbushana awalu lailatin fil qabr, usiku wa mwanzo katika kaburi. Usiku wa mwanzo mtu ambaye kwamba atakuwa mgeni chini ya ardhi katika kabri, utakuwaje usiku huo? Hebu ufikirie usiku huo ndugu yangu Muislamu. Kaifa takunu awalu lailatin fil qabr, itakuwaje siku itakapokuwa ndo mara yako ya mwanzo, ule usiku wa kwanza katika kabri, hali yake na vishindo vyake. Sasa hivi hapa tunapozungumza hamna umeme, na kila mmoja analihisi joto lake, na hapa ni mahala ambapo ni madda albasar, unaona mpaka nje huko, na hewa zinapita zina penetrate katika madirisha, lakini bado alajsamu tatasababu harra, mili inatoa jasho. Itakuwaje tutakapofukiwa chini ya ardhi siku hiyo?
Kama hapa unahisi joto, jasho linakutoka na umewekewa madirisha na milango mipana, kwa sababu kidogo tu umeme umeleta problem, hali imekuwa hukuizoea, unatamani hapa utoke upate hewa safi kule nje. Je, joto hili umelikompea na joto litakaokuwa chini ya kabri siku hiyo? Je, umeliwaza joto hilo mahali ambapo hakuna hata tundu moja inayopeleka hewa safi ndani ya kabri? Umelifikiria jambo hilo? Kiza kile ambacho umeme unakuwa umechukuliwa, umekifikiria na kiza cha kaburini? Awwalu lailatin fil qabr, usiku wa mwanzo katika kaburi. Kuna mshairi mmoja anasema, tallahi law asha alfata fi dahrihi alfan min alawami malika amrihi mutanaiman fiha bikulli nafisatin mutaladhidhan fiha binuma asrihi la ya'tarihi fiha as-suqmu marratan kalla wala taridu al-ghumumu bibalihi ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali laylatin fi qabrihi. Anasema tallah, naapa, law asha alfata fi dahrihi, laitani mtu ataishi katika ardhi hii tunayoishi, alfan min alawam, awe amepewa miaka 1000 ndo umri wake, akaishi katika dunia hii, tena miaka 1000 hiyo, mutanaiman fiha bikulli nafisatin, Mwenyezi Mungu kamfungulia milango yote ya neema, hakuna anachokihitajia, min malbasin wa maakulin wa mashrabin wa mat'amin wa maskanin, kila kitu miongoni mwa neema za dunia anazo, na umri mrefu. Mutanaiman fiha bikulli naimatin, akawa anaogelea katika bustani la neema aina mbalimbali, umri mrefu, neema mbalimbali anazo. Mshairi anasema basi neema hizo zote, ma kana kullu dhalika bi an yafi bimabiti awwali lailatin fi qabrihi, haziwezi kabisa kuwa sawa na kulala usiku mmoja tu katika kabri. Atazisahau neema zote hizi, atayasahau mazuri yote haya ambayo aliishi katika dunia bila ya kuona kero lolote. Usiku wa mwanzo tu katika kabri yake atasahau kama kulikuwa na mambo hayo nyuma yake, atasahau kama kulikuwa na bustani au bwawa la neema akiogelea huku na kule. Kwa sababu ya nini? Bimabiti awwali lailatin fi qabrihi. Ndio maana Allah atauliza, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, kam ishtum fil ardi adada sinin, kwani muliishi miaka mingapi duniani? Fayaquluna ya rab labithna yawman au ba'da yawm, miaka tulioishi tunadhani labda ni siku moja au nusu siku, kwa wepesi wa mambo namna yalivyokuwa, kwa siku zinavyokwenda. Labithna yawman au ba'da yawm, ni siku moja au nusu siku ya Rab. Mwenyezi Mungu anasema basi khairu mattajartum, basi biashara yenu ilikuwa na faida kubwa. Fi yaumin, katika siku moja, au nisfu yaumin, au nusu ya siku, rabihtum jannati, biashara yenu imeleta natija ya kupata pepo yangu, wa rahmati, na rehma zangu, wa ridwani, na radhi zangu. Basi khaira mattajartum, biashara yenu ilikuwa nzuri sana ya siku moja tu au siku. Kweli mtu siku moja au siku apate kitu ghali kama pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Basi anawaambia na watu wa motoni baadaye, ya ahla nar, enyi watu wa motoni nanyi, kam ishtum fil ardi adada sinin, nanyi mmeishi muda gani katika ardhi? Fayaquluna ya rabbana labithna yawman au ba'da yawmin, na sisi pia ya Rabbi tuliishi siku moja tu au baadhi ya siku moja. Fayaqulu bisa mattajartum fi yawmin au ba'da yawm, na nyinyi ni uovu ulioje mlouchuma katika siku moja au baadhi ya siku moja. Nari, moto wangu, ghadhabi, hasira zangu, sakhati, laana zangu, zote mmezichuma hizi kwa muda wa siku moja tu au baadhi ya siku. Bisa mattajartum fi hadha alyawm, ni kibaya mno mulichokichuma katika siku hiyo. Ndugu zangu Waislamu, siku ya kulazwa mwanadamu chini ya ardhi akaekewa juu yake na ubao, Na sio hilo tu, watu wakammiminia tani za mchanga juu yake. Hapo ndipo itakapoonesha kabisa kwamba dunia tulokuwa tukiishi juu yake laisat bidari kararina, laisat bidari qararina. Dunia hii haina maana yoyote ya mtu akawa anajigamba, anakuwa na hope kwamba dunia mimi ndo kila kitu, akamsahau Mola wake azza wa jalla kwa sababu ya dunia, atakuta kuona kwamba amepata hasara kubwa. Kabri Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, zamani nilikuwa nimekuambieni msiende katika makaburi kuyazuru, lakini sasa nendeni mkayazuru makaburi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenye kuliona kaburi tu tayari pale pale atapata umuhimu wa kubadilisha maisha yake, aende katika position nyingine kwa sababu ya kuliona kabri. Bwana Mtume kafundisha ukifika kaburini ufanye nini? Assalamu alaikum ya ahla alqubur, amani iwe juu yenu enyi watu wa makaburi haya. Astaghfirullah li wa lakum, na kuombeeni msamaha mimi na yeye nafsi yangu na nyie vile vile. Kwa sababu gani? Nyie mmeshatangulia. Antum salafuna, nyie mko mbele yetu, mshakwenda. Wa nahnu fi ithrikum, nahnu fi atharikum, na sisi tunakufuateni nyuma yenu. Kesho tutakuja sisi, nyie mshatangulia, sisi tuko nyuma yenu. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib siku moja alipita katika makaburi, akasimama, akatoa salamu, akaomba na dua. Baadaye akasema, ya ahla alqubur, enyi watu wa makaburi haya, amwalukum warathuha ghairukum, mali zenu mlizoziacha wameshazirithi watu wengine. Diyarukum sakanuha ghairukum, majumba yenu mliyoyajenga wanaishi humo watu wengine. Azwajukum, na wake zenu mliowaacha, tazawwajna ba'dakum, wameolewa na watu wengine. Si haya ndo mambo muhimu katika ulimwengu? Si haya ndo mambo mazito katika ulimwengu? Mali, wake na majumba. Sasa mumeondoka, mmeacha katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo watu wamerithi, wengine wakaoa, na kila mmoja ameshaondoka katika dunia kaacha vitu hivi. Kwa hiyo Ali anawaambia, hadha huwa alkhabaru alladhi indana, hizi ninazokuleteni huko ndio habari tulizokuwa nazo hapa. Fama alkhabaru alladhi indakum, nyie huko kaburini mna habari gani? Mmoja katika masahaba akamuuliza Ali, atukhatibu almauta, ya Ali, unazungumza na watu wameshakufa zamani, watakujibu nini? Unatarajia wakuambie nini? Wewe ushawaambia habari za duniani inatosha, lakini wao watakujibu nini? Ali akasema, wallahi ma anta bimusmi'in, wewe si mwenye kuwasikilizisha, na unavyosikia wewe huna pawa ya kusikia kama wao wanavyosikia. Ndio maana Mtume alikuwa akizungumza nao kama mfano watu waliokuwa hai, kwa sababu kule kuna powerful life kuliko hii tunayoishi sisi katika dunia. Pale kila kitu kinabadilika, kila kitu kinakuwa powerful. Hiki tulichokuwa nacho hapa duniani ni kidogo sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Baada ya sakaratul mauti inafuatia nini? Mwenyezi Mungu akasema mwisho mwisho wa aya zake, fabasaruka alyawma hadid, jicho lako leo ni kali kwa kuona. Sasa wakati ulipokuwa hai halikuwa kali hivyo kwa kuona, lakini umeshakufa, unaambiwa jicho lako lilivyokuwa na nguvu, hakuna mfano wa maisha yoyote ulioishi likawa jicho lina nguvu kama mfano wa baada ya kifo chako. Sayyidina Ali anawaambia mali zenu zimerithiwa na watu wengine, majumba yenu wanaishi watu wengine, na wake zenu wameshaolewa. Ulikuwa ukitoka ukienda markiti unamtilia na kufuli asitoke kwa wivu mkubwa. Unasema, mke wangu, sitaki kukuona ukitoa guu katika nyumba hii. Kila kitu unamfanyia wewe. Akipita mtu tu akimwamkia tu tayari umeshapigana vita vikuu kwa ajili yake. Leo umemwacha huku kaolelewa mbali.
Wengine wanafua na wengine ukishwa siku ya kufa wanauliza kabisa, kaacha mke huyo, kaacha mke, kaacha wangapi? Basi mimi namtaka yule mdogo mdogo kidogo. Watu wameshaanza kupiga kampeni ya kutaka kumfuata mkeo wapate kumuoa, wewe umeshatangulia na amali yako. Waislamu, hili lazima tulikumbuke kabla ya kuondoka katika ulimwengu, na tuchukue rasilimali ya kwenda kututetea mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na tuchukue mambo yatakao kutufaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib anayaona haya na anataka kutupa sisi mauidha kwamba kila mlichokuwa nacho katika mikono yenu mtakiacha hapa ulimwenguni na mtaondoka nyie peke yenu, hakuna atakayefuata nyuma yenu. Mtume anasema ni vitu vitatu tu vinavyomfuata maiti. Yatba'u almayyita thalathatun, vinamfuata maiti vitu vitatu au mambo matatu. Mambo gani hayo? Maluhu, mali yake inamfuata, wa ahluhu, na watoto wake, wake zake, jamaa zake wanamfuata, wa amaluhu, na amali yake vile vile inamfuata. Pale akishakufa tu watoto wanamfuata, mali inamfuata na amali inamfuata. Anakuwa anakwenda, vitu hivi viko nyuma yake katika ulimwengu. Lakini je, vitaingia katika kabri pamoja naye vitu vitatu vyote hivi? Aingie katika kabri watoto wake wakiwa kulia kwake, mali zake zikiwa mbele yake, mke wake akiwa upande wake wa kulia. Je, vitu hivi vyote ataandamana navyo bwana huyu? Bwana Mtume anasema la, fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, vitu viwili vitarudi nyumbani. Pale mlangoni mwa kaburi vitamwambia Bwana Mungu anasema, walaqad jitumuna saumu, hija, sadaqa na mengineyo mengi ambayo mja huyu kayafanya, ndiyo yatakayobakia pale. Akija malaika upande huu, sala inasimama, inaambia wala usimsumbue huyu. Akija mwingine huku, zaka inasimama na hija inasimama. Alhasili anakuwa mudallal wa muhatun bi a'mali salihat, kisha zungukwa na matendo mema yote. Mtu huyu kapumzika katika raudhatun min riyadil janna, lakini hakufanya kitu huyu. Mola wake ilikuwa ni pesa, akiona shilingi anaiambia iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Leo shilingi ile anazikwa, haivuki hata katika mlango wa kaburi, inaachwa majumbani, inamwambia basi widaan, tutakuja kuonana, na hakuna kuonana tena baada ya hapo. Ndugu zangu Waislamu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam kamwambia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, ya Abdullah, kun fi dunya kaannaka ghabiri sabil. Ewe Abdullah, we ninachokutaka kukuhusia hapa, ishi katika ulimwengu kama mfano wa mtu alokuwa mgeni au mpita njia. Mgeni au mpita njia anapokuja hapa hana guarantee wala mwenyewe hana idea kwamba mimi niko hapa miaka 10 mingapi. Leo anajua nimekuja kama ni kutaraza, kama ni kufanya biashara, baada ya wiki naondoka. Sasa mtu mwenye kuishi katika dunia aishi akiwa kama mgeni, kwamba mimi nimekuja duniani, baada ya siku mbili tatu nitaondoka kama wanavyoondoka watu wengine. Kwa hiyo Bwana Mtume anamwambia, ya Abdullah, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, ishi katika ulimwengu kama mgeni au mpita njia. Wa idha asbahta, na kutakapokuwa asubuhi, fala tantadhiri almasaa, usisubiri jioni. Wa idha amsaita, na kutakapokuwa mchana, fala tantadhiri sabah, usisubiri kesho asubuhi. Usingoje mpaka ukaona mimi nitapata umri mpaka nifike jioni ndio nitatekeleza habari hii. Hujui utaondoka lini. Wangapi tuliokuwa nao Ramadhani iliyopita wakati ya nia kwamba maadamu mwaka huu sikufanya hili, mwakani nitakuja kufanya hili. Leo wote tumeshawazika, wote washatangulia mbele ya haki, na sisi tuko nyuma tunafuata, nasi hatujui ni lini.
Hatujui tutaimaliza Ramadhani, hatujui tutamaliza wiki, hatujui tutamaliza masaa 24. Hiyo ni siri kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inawekwa wazi binadamu apate kuona kwamba umuhimu wa yeye kuwepo katika dunia ni kuchuma kwa ajili ya kwenda kuitafuta akhira. Sayyiduna Muhammad katika hadithi iliyopokewa na sahaba Bara ibn Azib radhiyallahu anhu anasema, kharajna yawman ma'a rasulillah bijanazati al-ansari, siku moja tulitoka pamoja na Mtume tumebeba jeneza la mmoja katika Ansari, kisha kufa tunampeleka. Hatta ataina ila alqubur, mpaka tukafika katika makaburi. Tulipofika makaburini, fajalasa an-nabiy wa jalasna hawlahu, jeneza likaekwa chini, bwana Mtume kakaa kitako na sisi tukakaa pamoja naye. Faqala an-nabiy, bwana Mtume akasema, wa biyadihi udun yankutu biha al-ard, mkononi mwake kakamata mti, kijiti, ujiti ambao anapiga piga ardhi kwa ujiti ule, akituambia ista'idhu billahi min adhabi al-qabr, ista'idhu billahi min adhabi al-qabr, jiepusheni kwa Mola wenu na adhabu ya kaburini. Mara tatu akawaambia hii kaburi hii ina adhabu zake. Bibi Aisha anasema akishaingizwa tu mtu tayari linamkimbilia joka kichwani kwake na joka miguuni mwake na joka pambizoni mwake. Haya yamewekwa kwa ajili ya punishment ya kwanza kwa mja ambaye kwamba alikuwa akimbarizi Mwenyezi Mungu kwa maasi katika dunia. Istaidhu, jiepusheni kwa Mwenyezi Mungu min adhabi alqabri thalathan, semeni Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr. Na Mtume alikiomba katika sala zake zote, akimaliza tahiyatul mubarakat baadaye husema Allahumma inni a'udhu bika min fitnati almahya wal mamati wa min fitnati almasihi ad-dajjal, min fitnati adhab, a'udhu bika min adhabi alqabr, na kuomba uniepushe na adhabu ya kaburini, fitna ya uhai, fitna ya kufa, fitna ya masihi dajjal, kwa sababu katika kabri kuna adhabu kali. Kwa nini Mungu, Mtume wa Mungu anaomba aepushwe na adhabu ya kaburi wakati hana dhambi? Mwenyezi Mungu asema liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sisi tunaobeba madhambi magunia magunia hatutaki kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeka mambo haya ya kifo binadamu apate kuona ile aya inayosema walal akhiratu khairun laka minal ula, umuhimu wake ni mkubwa sana. Ndio masahaba walikuwa wakiyaona haya wakiomba Mungu wakisema Allahumma ij'al ad-dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina, ya Rabbi, ijalie hii dunia iwe katika mikono yetu, usiijalie ikawa katika nyoyo zetu. Ikiwa katika nyoyo zetu itakuwa tabu kuitoa wakati ukishafika, lakini ikiwa mikononi, wakati ukishafika tu tunairembea, tunakwenda zetu, kwa sababu iko mikononi. Tunatasarraf sisi tunavyotaka, sio dunia inatufanya sisi inavyotaka hiyo. Sisi tunaifanya tunavyotaka sisi dunia. Ndio maana mmoja katika wanachuoni anasifu anasema, sakranun bihubbi dunya ashaddu min sakranin bikhamriha, mwenye kulewa mapenzi ya dunia basi mvinyo yake ni hatari sana kuliko mtu mwenye kulewa pombe ya dunia. Umelewa pombe ya dunia, baadaye utakuja pata akili, lakini umelewa mapenzi ya dunia, akili huipati mpaka roho inatolewa, ndipo inapokuja fikra, ala, kumbe dunia ilikuwa sio nyumba ya maisha kwangu mimi. Leo ninaiacha dunia, leo ninaacha kila kitu changu, nilikuwa wapi mimi? Siyakumbuki haya. Ya man biduniyahu ishtaghal, na kuambia wewe ulioshughulika na dunia yako, wagharrathu tulul amal, na yakakughuri mambo mengi na faida na hofu ya kwamba utaishi tena na tena katika dunia. Almautu yati baghtatan, mauti yanakuja kwa ghafla. Walqabru sunduqul amal, na kaburi lako ndo sanduku la amali yako. Sasa kama unataka kuokoka hapa, ndugu yangu Muislamu, fuata hadithi ya Mtume inayosema ista'iddu lilmauti qabla an-nuzul, Jiandaeni na kifo kabla hakijafika kifo hicho. Ya Musa, Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, la tansa almauta lianna almauta la yansaka. Ewe Musa, usisahau kifo kwa sababu kifo hakikusahau wewe. Vipi atasahau kifo mtu ambaye kifo hakimsahau? Ajibtu, nimeshangaa mno. Ajibtu lidhi lahin qad laha ajibtu wama liya la ajabu. Ajibtu, nimeshangaa mno. Shairi anasema kwa yule mwenye kucheza katika dunia, kaifa yalhu, vipi anacheza? Ayalhu man nafsuhu tamutu wa ayamuhu tadhhabu, anacheza yule ambaye kwamba roho itatoka siku moja na siku zinapita. Ara almauta ara llaila wannahara, naona usiku na mchana. Walmauta yatlubuni, na mauti yananifuata nyuma haraka haraka, hima hima. Ndugu zangu Waislamu, isije tukawa hatujiandai na kifo kikaja kwa ghafla siku ya kuondoka, ndipo tutakapokumbuka kwamba ala, kumbe kulikuwa na kitu kinaitwa kifo, itakuwa tumechelewa mno. Allah anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin walan yuakhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu anasema ni sasa, sio baadaye. Ni sasa hivi. It's now or never. Ni sasa au hapana tena. Wakati huu wa sasa hivi Mwenyezi Mungu anakuambia kila nilichokupa, facility zote za maisha zitumie sasa hivi kabla ya siku ya kufa haijafika. Wa anfiqu, kama una pesa zitoe kabisa. Wa anfiqu mimma razaqnakum, toeni miongoni mwa yale tuliowakuruzukuni tukawapeni. Min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla ya mja wenu haijafika mmoja wenu siku yake ya kifo. Kwa nini ya Rabbi unatuhimiza himiza hivyo? Kwa sababu anasema fayaqula, siku ya kifo mtu atasema laula akhartani, ya Rabbi nipe muda kidogo nisife sasa hivi. Kule katika National Bank na 1000 milioni, katika banki ya watu wa Zanzibar na 1000 milioni, katika Standard Chartered Bank na 1000 milioni, katika Barclays Bank na 1000 milioni, katika banki ya nani na 1000 milioni. Ya Rabbi, malaini zote hizi ziko hapa, kwa nini unipi one maanake extra time nipate kuzitoa hizi ndo nife? Allah sema la, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, wala hatochelewesha Mwenyezi Mungu roho ya kiumbe chochote wakati wake mtu ukishafika, hakuna kuchelewa. Wakati ukishafika unaambiwa tayari umejiandaa, hukujiandaa, watu watashtukia tu fulani anaitwa marehemu. Mauti huja ghafula. Mauti huja ghafula. Mshairi wa Kiswahili anasema yaani kifo kinakuja kwa ghafla, wala hayana muhula, mara huwa la haula, ameiaga dunia. Yanakuja kwa ghafla hivyo, na wengi wetu tunakufa hatuwezi kujua kwamba kwa nini tusichukue ibra kutoka kwa marehemu fulani. Alikuwa na anticipation, alikuwa na matarajio kwamba ala, mimi nitakaa nikae tena, nitafika Ramadhani ijayo nitakuwa hivi na hivi. Tunaona kifo kimemchukua. Kwa nini tusichukue ibra kwa watu kama wale? Kifo kinakuja kwa ghafla. Kwa hiyo wakati huu wa sasa ni kujiandaa. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Rabbi nipe muda mchache nifanye nini? Faasaddaqa wa akum minas salihin, nataka kutoa sadaka niwe mmoja katika watu wema. Allah anamwambia hakuna tena wakati mwingine. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Hapa anaomba Yatakapomfika mmoja wetu mauti, qala, atamwambia Mola wake, irjiuni, ya Rabbi, nirudishe tena duniani. Hapa keshakuwa katika barzakh. Irjiuni, nirudishe katika ulimwengu, la'alli a'malu salihan fima taraktu, pengine nitarekebisha, nitakwenda kubadilisha, nitakwenda kuweka wazi mahala palipokuwa wazi, kheri zilizonichupa zikanipita mimi nitakwenda kuzirekebisha. La'alli a'malu salihan fima taraktu, pengine nitafanya vizuri katika yale niliyoyaacha ulimwenguni. Isikilize jibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza jawabu ya Allah, anamjibu nini mtu huyu? Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Kalla, anamwambia kalla. Kalla ni kilma cha rad'u na jaza, kwa ukali mno. Anamwambia hapana, unataka kurudi tena duniani? Si ulitoka kule kule, unataka kwenda tena huko kwenda kufanya nini? Allah anamwambia kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Hicho ni kilma mtu lazima atakisema, na baina yake yeye kuna pazia ya kumregesha tena katika dunia mpaka siku ya kufufuliwa. Kama ni adhabu ataianzia pale mpaka siku ya kufufuliwa, kama ni neema ataianzia pale mpaka siku ya kufufuliwa, kwa sababu Mtume anasema alqabru imma rawdatun min riyadh aljanna wa imma hufratun min hufari niran, kaburi ima ni moja katika shimo miongoni mwa mashimo ya motoni, au ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Allahumma ij'al quburana rawda min riyadh aljanna, ya Rabbi, ajalie makaburi yetu yawe ni mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Anaambiwa kalla, abadan, huna tena nafasi ya kurudi duniani. Innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Fa idha nufikha fi ssur, fa idha nufikha fi ssuri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Na litakapopulizwa baragumu, fala ansaba, hakuna kujuana siku hiyo, hakuna nasaba, yule babangu, yule nani, yule fulani, la ansaba bainahum yauma idhin, hawatotambuana kwa nasaba siku hiyo, kila mmoja anamkimbia mwenzake. Vipi? Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kila mmoja anamkimbia mama, anamkimbia mtoto, baba anamkimbia mwana, na mtoto anamkimbia mama, wa hakadha. Alkullu yafirru min akhihi au sahibihi au zawjatihi au abihi wa ummihi. Kila mmoja akiulizwa, vipi, mbona wananikimbia? Anasema nafsi, nafsi, naitafutia mahala pa kuiweka nafsi yangu, naitafutia mahala pa kuiweka nafsi yangu, nimshughulikie mtu mwingine. Bibi Aisha kaambiwa na Mtume siku moja, sayaqifu nnasu yauma alqiyamati amama Allahi hufatan uratan ghurla, watasimamishwa watu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, miguu haina viatu, nguo hawajavaa, wako uchi mbele ya Allah. Bibi Aisha akasema, wa sauata, heshima yangu itakuwaje siku hiyo? Watu watizamane hivi na hivi, kila mmoja mtizame mwenzake uchi wake, aibu kubwa siku hiyo itakuwaje ya Rab? Bwana Mtume akamwambia, unadhani utaipata ile dakika moja tu ya kutaka kumtizama mtu uchi wake? Alkullu yauma idhin, kila mmoja siku hiyo lahu amru, ana jambo lake. Ndio Allah anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kila mmoja alokuwa nalo linamtosha, hataki kuongeza kwamba achungulie kwa mwingine na hivi na hivi, linamtosha mwenyewe alokuwa nalo linamtosha. Kwa hiyo isije ikafika wakati wa majuto. Fa idha nufikha fi ssur fala ansaba bainahum yawma idhin wala hum yatasaalun, wala hawatoulizana leo kuna nini, kuna nini, vipi, ilikuwaje, ilikuwa. Kila mmoja unamwona na njia yake anakwenda, hawaulizani. Na zaidi ya hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Faman thaqulat mawazinuhu, yule ambaye itakuwa mizani yake kubwa, ina wizani siku hiyo nzito, kafanya matendo mema, kajaza kapu lake la mema, faulaika humul faizun, watu hao ndo watu watakokuwa wamefaulu. Waman khaffat mawazinu, na yule ambaye mizani yake itakuwa hafifu ya mambo mema, faulaika, watu hao humul khasirun, ni wale waliopata hasara, fi jahannama khalidun, wataishi milele katika moto wa jahannam. Allahumma la tajalna minhum. Wakishaingia katika moto wa jahannam, Mwenyezi Mungu atawauliza, alam yatikum alam taatikum rusulun minkum alam yatikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati yatluna alaykum ayati wa yundhirunakum liqaa yawmikum hadha. Kwani hawakuja mitume huko kukuambieni kwamba kuna moto? Hawakuja watu kukuhofisheni huku mpaka ikakupateni balaa hii? Watasema balaa. Mwisho watasema nini? Rabbana, ewe Mola wetu, inna, hakika sisi, ghalabat alaina shiqwatuna, ule uovu umetuzidia ukatushinda ukawa umetulemea katika migongo yetu mpaka tukawa qauman dhalin, watu waliopotea. Ya Rab akhrijna, tutoe katika mambo haya. Fa in udna, tukirudia tena matatizo haya, basi fa inna dhalimun, tutakuwa madhalimu wa nafsi zetu wakubwa. Ya Rabbi tutoe. Mwenyezi Mungu atawajibu nini? Ikhsau fiha wala tukallimun, kaeni kimya huko wala msizungumze na mie. Siku hiyo Mungu hasira zake kubwa. Sasa hivi ni wakati mzuri Muislamu kufanya kile ilichokuwa mbele yake kabla ya wakati haujafika. Wakati ukishafika atakuja malaika. Sayyiduna Bara ibn Azib anasema tulipokuwa tumekaa katika kabri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa habari, akatuambia innal abdal mu'min, hakika mja mwema, idha kana fi iqbalihi min ad-dunya, anapokuwa tayari anajiandaa kuingia katika dunia, kuingia katika akhira, wa idbarihi min ad-dunya, na kuiaga dunia, nazalat alayhi almalaika, wanamshukia malaika. Mja mwema huyo malaika wake wanaomshukia ni wepi? Bidul wujuh, waliokuwa na nyuso zilizokuwa na nuru, zinang'ara nuru zao, nyuso zao kwa sababu ya wema wa mtu yule. Fayajlisuna amamahu, kisha wanakuja wanakaa mbele yake, madda albasar, kaupeo kabisa, na yule mtu anawaona na malaika wako pamoja naye. Fayati malakul mauti, alafu anataqaddam mwenyewe mzee wa kutoa roho zile, malakul mauti. Fayunadi, yeye kazi yake anainadia tu ile roho, anaiambia ayatuha ruhu tayyiba, ewe roho nzuri, nafsi iliyokuwa imetakasika kwa matendo mazuri ya Mwenyezi Mungu, ukhruji, hebu toka, ila rabbiki, kwa Mola wako uende, wa rabbuki, na Mola wako radhin anki, yuko radhi nawe, ghairi ghadban, hana hasira kwa siku ya leo. Ukhruji, toka. Mtume anasema fatakhruju ruhuhu salisatan sahlatan kama yasilu lmau min fami siqa, roho yake itoke kwa upole kabisa, kama mfano wa vile maji yanavyotiririka kutoka katika mdomo wa mtu kama kayanywa kwa wingi. Maji yale yanatoka kwa upole, ndivyo roho itakavyotolewa kutoka kwa mtu aliokuwa ni abdul mu'min, kafanya kazi ya ziada kumridhisha Mola wake katika ulimwengu. Fayajalunaha, wanaichukua roho ile, fi akfani min aljanna, katika sanda za peponi, wanaichukua mpaka katika iliyin, kisha inarudishwa katika ardhi, kwa sababu Mungu anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Akisharudishiwa mwenyewe roho katika kabri yake, sasa anawaona malaika wawili wanakuja, fayasalanihi, wanamuuliza man rabbuka, mola wako? Fayaqulu rabbi Allah, mola wangu ni Mwenyezi Mungu. Man nabiyuka, mtume wako? Muhammadun nabii, Muhammad ndo mtume wangu. Kitabuka alquranu kitabi. Fayaquluna sadaqt, malaika wanaambia umesema ukweli. Na wanasikia sauti Mwenyezi Mungu anasema sadaqa abidi, Amesema ukweli mja wangu, faafrishuhu fil janna, hebu mtandikieni kapeti njia ya kumuonesha anakwenda peponi. Mja mwema anaiona njia yake ya kwenda peponi, anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi aqimi saa, ya Rabbi kisimamishe kiyama, hizi raha zilizokuwa hapa zinanitosha kwa sasa hivi, hakuna kiyama, usilete tena kiyama hapa nilipofika mimi, ya Rabbi aqimi saa, kisimamishe kiyama. Na mtu yule kama ni mwovu, Mwenyezi Mungu anasema fayataqaddamu ilayhi malakul maut, anakuja malaika wa mauti, anainadia roho yake, ayatuha ruhu lkhabitha, ewe ruhu chafu wewe, ukhruji, toka, ila rabbik, nenda kwa Mola wako. Wa huwa ghadbanun alayki sakhitun, na huku Mungu wako ana hasira na wewe na machungu. Ishta fi ardhihi wa abadta ghairahu, umeishi katika ardhi yake lakini ibada unamfanyia mwingine. Akalta rizqahu wa lam tuaddi faraida, riziki yake unakula lakini faradhi zake hutaki kutekeleza. Rudi sasa, toka kwa Mola wako, na Mungu ana hasira na wewe. Anaivuta malakul mauti ile roho kama mfano wa mkulima anapong'oa mti uliokuwa na mizizi iliyostawi vizuri chini ya ardhi, ile mizizi inatoka huku inadata inakatika katika, ndivyo roho yake inavyotolewa. Inatoka kwa machungu makubwa mpaka kiwiliwili chake chote kinakuwa munsajiman katika uchungu. Na ghasilul mayit anapokuja kumkosha maiti yule, basi mwili wake huwa unazungumza kwa lisanul hal, unamwambia mkoshaji, ya ghasil, ewe mwenye kukosha, la tasubbu maaka harra, usinimwagie maji yalokuwa moto, wala baridan, wala yalokuwa baridi sana, lianna jasadi majruhun bikhuruji ruhi, kwa sababu mwili wangu umejeruhiwa kwa kishindo cha roho kutoka. Kishindo kile kimeacha majeraha. Ile roho ilipokuwa inatoka tu imeacha majeraha. Kwa hiyo wewe mwenye kukosha maji yako yawe baina baina, yasiwe moto wala yasiwe baridi. Huyu kapata kipigo kikubwa wakati wa roho yake kutoka. Akiangalia buku lake la mema lote sifru liyadain, hamna kitu. Anaondoka katika dunia akiwa hana kitu. Dunia peke yake kaiweka mbele, kafanya ya kufanya kwa sababu ya dunia, kayakosa makubwa kwa sababu ya dunia, kamsahau Mola wake kwa sababu ya dunia. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Mtu yeyote alomsahau Mwenyezi Mungu siku hii hapa duniani, na siku hiyo atasahauliwa. Atauliza, mbona umenisahau ukanifufua kipofu? Naambia ndio, aya zetu ulizisahau ukazifanya huzijui, na leo nasi tunakusahau. Nani atakukumbuka siku hiyo baada ya kukusahau Allah subhanahu wa ta'ala? Idhilali, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo wakati unao sasa hivi, jiandae na safari hii, kwa sababu kifo hujui wakati gani kinakuja. Alaika bitaqwallahi in kunta ghafilan, alaika bitaqwallahi fa innaka la tadri idha janna alayka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri fakam min fata amsa wa asbaha dhahikan wa akfanuhu bilghaibi tunsaju wa huwa la yadri wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha wa arwahuhum tuqbadu fi lailati alqadri wa arwahuhum tuqbadu fi lailati alqadri wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihim wa qad udkhilat ajsaduhum zulumatu alqabri wa kam min maridin kam min sahihin kam min maridin kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri. Anakuambia mshairi, jilazimishe kukamata takwa ya Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe hujui. Idha janna alayka al-lailu hal ta'ishu ila al-fajri, usiku ukifika hujui kama utafika alfajiri, au nani anajua kwamba kesho nitafika? Hiyo siri ya Mwenyezi Mungu, mpaka malaika mwenyewe mauti hajui. Siku moja Imam Malik ibn Anas radhiyallahu anhu aliota ndoto, akamwota Israil katika ndoto yake, akamwona malakul maut, akamuuliza ya malakal maut, kam baqiya min umri, ewe malaika wa mauti, nimebakisha miaka mingapi nihame dunia hii? Wewe ndo mtoaji roho, wewe ndo muwakkalu biqabdi arwahi alibad, kwa hiyo utanipa mimi akiba ya umri wangu uliobakia, pengine nibadilishe mwendo wa maisha yao. Na Malik alikuwa Malik, watu walikuwa wakisema la yufta wa malikun fil Madina, hakutolewi fatwa kama Imamu Malik yuko katika mji wa Madina, fatwa yake peke yake. Wanachuoni wake wote walikuwa katika wakati wa umri wa Malik wakitoa idhni Malik atoe fatwa wakati huo, kwa sababu ilitokea siku ya siku mwanamke mmoja alipata faradhi kwa kuitwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kifo. Alipokufa bibi huyu, akapelekewa mkoshaji wa kike kwenda kumkosha, lakini mkoshaji alikuwa na tabia mbaya, akamkosha mwanamke yule. Baada ya kumkosha, akapita katika sehemu zake za siri. Alipokuwa anamwaga maji kwa ajili ya kukosha sehemu zile, akakamata sehemu fulani, akasema inna hadha alfarj kathiran ma zana hadha alfarj, uchi huu ulikuwa ukizini sana katika uhai wake. Huyu bibi alikuwa mzinzi mkubwa, akisema maneno mazito huku akipeleka ishara katika sehemu ambazo kwamba ni sehemu za siri mno kwa binadamu. Basi Mwenyezi Mungu akataka kumtetea mtu aliyokuwa keshakufa, kwa sababu hana kauli pale, hawezi kujidefend akasema unanizulia, hawezi kusema kwamba muongo wewe, na kuonesha kwamba maneno ya kuzuliana na maneno ya kusema japo mtu kweli. Unatakikana uchunge ulimi wako, usiseme kila unaloliona ni sawa kusema. Mshairi anasema man qala kulla ma yuriduhu sami'a ma la yuriduhu, mwenye kusema kila analolitaka husikia kila asilolitaka, kwa sababu ya ulimi wake tu. Chunga ulimi wako. Kasema maneno yale, basi Mwenyezi Mungu akajalia mwili wa maiti ukakamatana na mkono wake kama mfano wa smaku kali inayovuta. Sasa watu wanauliza, mkoshaji umemaliza, tukuletee sanda? Bibi anasema mahlan, subirini kidogo. Anautoa mkono, hauondoki katika sehemu zile. Unamtuhumu. Mwenyezi Mungu anasema katika sura miongoni mwa sura za Qur'an, walladhina yarmuna almuhsanati almu'minati alghafilati lu'inu, wanaowatuhumu wanawake wenyewe waliojihifadhi kwa machafu wakawatuhumu kwa zina, wamelaaniwa fi dunya wal akhirah, duniani na akhira, wana laana kubwa kwa sababu ya kusema tu mtu fulani mzinzi. Maneno yale tu, wakati mwenyewe kajizuia, laana yake kubwa. Basi Mwenyezi Mungu akauchukua mkono wake kaugandisha na mwili wa maiti. Alasiri inapita, jamaa wanamuuliza anuhdhiru lkafan, je, tulete sanda? Fataqulu mahlan, anawaambia subirini kidogo, subirini kidogo. Watu wakaona bora waingie wenyewe kule, mbona kachelewa mno, masaa 10 mtu anakosha maiti tu, anataka zipi za kukoshwa hivyo maiti? Wakaingia wenyewe, fawajadu lmasalata hakadha, wakaona mkono hauondoi kila bibi anavyofanya juhudi ya kuondoa. Wakiuchukua kwa nguvu, wanaona maiti ananyanyuka na mkono. Wakaona hii habari kubwa, tufanye nini? Waiteni wanachuoni wetu watupe fatwa. Wakatafutwa wanachuoni, rai zikagongana. Wengine wanasema jamaa, naqta'u qit'atan min lahmi almayit, tukikateni kipande kutoka katika mwili wa maiti, linukhallisa alhayya, ili tupate kumwokoa alokuwa hai, lianna alhayya aula min almayit, kwa sababu alikuwa hai bora kuliko alikuwa kufa. Alikuwa kishakufa basi ndio kishakufa, lakini alikuwa hai bado tunamhitajia. Kwa hiyo tukikate kipande cha nyama wa maiti tumtoe huyu aliokuwa hai aendelee na maisha yake. Wengine wakasema, je, mnyewe mmeisahau hadithi ya Mtume? Mtume anasema kukata kipande cha maiti ni kumkata mwenyewe akiwa hai, hakuna tofauti yake.
Kwa hiyo tusimkateni maiti, huyu ni kiumbe ambaye kisha kwenda kwa Mola wake, ni kumdhalilisha. Naqta'u yada almughassila, tukateni mkono wa mkoshaji. Wengine wakaona hapana, tutamkataji mkono huyu, hakuiba hakufanya chochote, hali itakuwaje? Fastadamatil ara, rai zikagongana. Wakaulizana pale, lima nakhtalif, mbona tunakhtalifiana? Yupo Imam Malik. Wakamfuata Imamu Malik. Malik akaja mwenyewe mpaka katika nyumba ile. Alipoingia akaukuta mkono akiuvuta hautoki. Akamuuliza bibi, madha qulti lilmayit, kwani umesema nini wewe? Akamwambia, ya Imam, ramaituha bizina, nimemtuhumu kwa uchafu huyu, nimesema maneno machafu. Qultu kathiran ma zana hadha alfarj, nimesema maneno hayo Imam. Imam akasema basi leteni mijaledi tumpige mbati 80 huyu za muftari. Wakachukua watu wakampiga bakora 80. Ilipopigwa ya 80 tu mkono ukaruka ukaondoka kama uliorushwa na spring. Watu wakasema la yufta wa Malikun fil Madina, hakutolei fatwa kama Malik yuko katika mji wa Madina. Alhasil, Imam Malik akamwona malakul maut, akamuuliza ya Imam, ya malakal maut, kam baqiya min umri, nimebakisha miaka mingapi? Malakul maut akamuonesha vidole 4 au 5, akamuonesha vidole 5, maana ishara ya kwamba haya mambo bwana, jawabu lake hili. Sasa kabla ya kuelezwa katika tafsiri ya vidole 4 vile nini, Imam Malik akazindukana katika usingizi, ndoto ikavunjika. Sasa wasiwasi ukamwingia, isije ikawa vidole 5 vile ni siku 5, au isije ikawa ni dakika 5, pengine inaweza kuwa pengine sekunde 5, labda ni sasa hivi. Lakini yupo imamu mmoja muawil mwenye kuzifasiri ndoto, akaona mwende, anaitwa Muhammad ibn Sirin. Baba yake alikutikana na Khalid ibn al-Walid katika tempo moja ya Wanasara walikuwa wakifanya ibada katika jumba lao, akamchukua Sirin, akamchukua baba yake Musa ibn Nusair na baba yake Muhammad ibn Sirin, akawachukua hao, walikuwa wanachuoni wakubwa baadaye, na watoto wao walikuja wakawa wanachuoni. Sasa mmoja kawa muawilu ru'a, mwenye kutafsiri ndoto, akamwambia bwana, sikiliza habari hizi ninaokuambia kwamba umemuona malakul maut, maana yake nataka kukuambia sio miezi 5 wala sio siku 5 wala sio masaa 5 wala sio dakika 5 kama unavyodhania. Alikuwa anataka kukupa message kwamba inna jawaba sualik, jibu la swali lako lilomuuliza, fi arba'ati fi khamsati umurin au arba'ati umurin la ya'lamuhunna illa Allah, yako katika mambo manne ambayo Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye kuyajua. Mambo gani hayo? Akamwambia nieleze ni mambo gani? Akamwambia inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Haya ni mambo matano ambayo hakuna kiumbe anayejua isipokuwa mwenyewe Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo mimi malakul mauti, kama unaniuliza lini nitakufa, mie sijui, siwezi kukuambia. Mie ninafanya kutumwa tu, naambiwa huyu tayari, sasa ninakwenda nachukua roho yake. Siri kubwa, mwenyewe peke yake ndio mwenye kujua habari hizi. Kwa hiyo isije ikafika wakati huo binadamu huna cha kupeleka kwa Mola wako. Allah anakuambia watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Kwa hiyo alaika bitaqwa Allah, jilazimishe kumcha Mwenyezi Mungu. Fa innaka la tadri, kwani hujui wewe. Idha janna alaika al-lailu hal ta'ishu ila al-fajri, usiku ukifika, je utafika alfajiri? Ni wangapi tumewaona watoto wadogo wanaondoka, wanabakia wazee, wanabakia wazee. Wengine wanaona ala, mie na babu yangu sasa hivi na miaka 80 inaelekea mie nitafika 100. Wapi? Na Bwana Mtume kasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu, ile level ya umri au maximum ya umri wa ummati Muhammad wataishi kati ya miaka 60 na 70.
Kisha Mtume katoa mwanya hapo akasema, wa qalilun man yajuzu dhalik, na ni wachache wanaopita hapo, ni wachache, ni kama sadaka Mungu kawapa kidogo favor ya kuvuka kidogo hapo. Lakini wakifika 60 watu tayari, wafika 70 watu tayari. Sasa Mtume kama anasema hivi, sasa tupige calculation katika umri wetu Mwenyezi Mungu ambao kashatupa sisi, tuna miaka mingapi? Kama una miaka 40 hapo ulipo, piga hesabu katika 60 imebakia mingapi? Kama una miaka 50 piga hesabu imebakia mingapi katika 60? Kama 59. Watu wasifikiri kwamba nawaapiza, la, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema hasibu wa anfusakum qabla an tuhasabu, yenyewe mnatakana kujifanyia hesabu wenyewe kabla hamjahesabiwa na Mola wenu siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni simple mathematics kwa mtu kuangalia tu umri wangu sasa hivi niko 59, bado mwaka mmoja, au imefika ile ni 59, lakini wewe ulizaliwa katika Disemba, imefika sasa Novemba, Disemba inaingia bado mwezi mmoja. Kwa ajili hiyo Waislamu, haya yote tunayafanya kwa sababu ya kutuweka attention. Alama ya hatari imeshatangazwa zamani, anytime anaweza kuingia malakul maut, na akishaingia hakuna mtu atapata habari. Anaingia mahala pawe na nani na nani. Malakul mauti angekuwa anaonekana huyo. Ulimwenguni kuna watu wanaitwa super power, kuna watu wana maguvu hatari, wanaweza kuvuruga ulimwengu kwa silaha zao. Kama wangekuwa wanamuona malakul mauti siku ya kuja, zile nyuklia zote angepigwa yeye, lakini anakwenda anachukua roho, watu hawana habari kaingia na wapi wala katokea na wapi. Angekuwa tajiri, kwa sababu kuna mambo ya corruption, ya bribe na hivi na hivi, angeitwa malakul mauti. Kishabisha anamwambia mja, leo siku yako. Mja yule anamwambia njoo bwana tuzungumze vizuri, unataka ngapi kwani bwana? Chukua. Akamwambia Mungu sijamuona. Lakini wapi, atakapokuja hatizami chochote, hajui kuspend malakul mauti, hajui dola wala dinar wala shilingi wala nini. Akija anakuja kutekeleza. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Sasa unabakia kusaga meno, wakati umepita, unaoneshwa mahala pako unaposhukia kabla hujaondoka. Sasa pale ndipo unapolia, ya zallatan kutibat fi ghaflatin dhahabat ya hasratan baqiyat fil qalbi tahriquni ana al-abdu alladhi yughliqu al-abwaba mujtahidan ala al-ma'asi wa aynu Allahi tanzuruni laysa al-ghariba gharibu ash-shami wal-yamani inna al-ghariba gharibu al-lahdi wal-kafani la tunhiranna ghariban hala ghurbatihi faddahru yanharuhu bidhulli walmihani safari ba'idun wazadi lan yuballighani wa quwwati dhawfat walmautu yatlubuni kaanni wa baina tilka alahli mumtarihan ala alfirashi wa aydihim tuqallibuni wajaani minhum qaumun fajarradani min athiyabi wa a'rani wa afradani. Anasaga meno wakati anauona umeshapita, hakutumia nafasi zile kumcha Mola wake, kafanya Ramadhani na miezi mingine yote sawa kwake yeye. Akiambiwa Ramadhani anasema Ramadhani mchana tu, usiku kama kawaida. Siku hiyo anaingia malakul maut, analia katika sauti yake, anasema jama, ana alabidu alladhi, mimi ni yule mtu ambaye alikuwa akifunga milango kwa ajili ya kuyafanya madhambi. Unafunga mlango, umejiingiza ndani ya room wewe peke yako na Laila, uko pale ndani, hujui Mungu, hujui hadithi, hujui suna, hujui dhambi, hujui aibu, hujui fedheha, wala una aibu wala hujui vibaya. Uko pale, kazi yako unataka kutumia dakika 5 zile kwa kumbarizi Mwenyezi Mungu na kitendo ambacho kinaitikisa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo mwenyewe anajisema pale sasa hivi ana regret, anajuta, anayarudia yale aliyokuwa kayafanya. Anasema ana alabidu alladhi yughliqu alabwaba mujtahidan ala almaasi wa ainu llahi tandhuruni, mi ndo yule nilokuwa nikifunga milango juu ya kufanya zina na jicho la Mungu kumbe lilikuwa likiniona. Mwenyezi Mungu kumbe alikuwa akinitizama tu, ananiambia twende tu, utafika siku yako, itafika siku yako, itakuwa la mafarra la, huna mahala pa kukimbia. Na leo ndo siku imefika, miguu inapiga kama kuku alochinjwa bila ya huruma, na huku denda zinamtoka, na sauti ya ng'ombe si ya ng'ombe, ya chura si ya chura, ya kondoo si ya kondoo. Alhasili mtu pale, wale walokuwa hai wanamhurumia, wanachanganyikiwa, hawajui wafanye nini kwa hali wanaoiona pale. Na hali hiyo Mwenyezi Mungu anasema falaula in kuntum ghaira madinina tarji'unaha in kuntum sadiqin faama in kana min almuqarrabina farauhun wa raihanun wa jannatu na'im amma in kana min ashabi lyamini fasalamun laka min ashabi lyamin. Sisi sote tuko pale tumemzunguka. Allah anasema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, sisi ndo tuko karibu na yeye zaidi kuliko nyie. Nyie mmemkamata huku na huku, wengine wanapima pressure, wengine wanapima moyo, mapigo, lakini Mungu anasema hamko karibu kama sisi tulivyokuwa karibu na mja wetu huyo. Sasa irudisheni roho au asife, mzuieni kama mna uwezo huo. Na huku malaika wanazunguka wanakuambia, Abdullah, tufna mashriqa al-ardi wa maghribaha nabtaghi laka luqmata aishin taakulaha falam najid, si tumekutafutia tonge angalau moja riski yako katika dunia hatukupata, hakuna riski yako tena, kwisha kila kitu. Wakati sasa tunakusafirisha, unapelekwa ila aina, unapelekwa wapi? Ila rabbika yaumaidhin almasaq, unapelekwa Mola wako. Nini umebeba? Kwa nini unachopeleka kitu gani? Fala saddaqa wala salla walakin kadhaba watawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta awla laka faawla thumma awla laka faawla ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna. Unapelekwa kwa Mola wako, huna sadaka, huna zaka, huna saum, huna ibada yoyote. Uliko kuambia bwana adhana tayari, twende msikitini, kasali wewe uende peponi, mimi nitaenda motoni. E bwana funga, nifunge nini? Chakula kipo, kila kitu, nikae na njaa bure bure tu ya nini? Wewe siku hiyo ndo unapelekwa, huna kitu, huna kitu. Laisa alghariba gharibu shami walyamani inna alghariba gharibu lahdi walkafani. Anakwambia ugeni sio ule wa kwenda Syria au kwenda Yemen, Sanaa, mtu akajiona yeye ni mgeni. Huo si ugeni. Ugeni ni ule wa kulazwa chini ya ubao, ule ndo ugeni. Watu watakopokea pale huwajui ni akina nani, huwajui Munkar na Nakiri wamekaa vipi, hujui utapewa nini baada ya kuingia shimoni pale. Ule ndo ugeni, na ule ndo ugeni wa kuandaliwa, ule ndo ugeni. La tunhiranna ghariban hala ghurbatihi fadahru yanharuhu bidhulli walmihani safari baidun wazadi lan yuballighani wa quwwati dhaufat walmautu yatlubuni. Safari yangu ni ndefu jama, na huko nyuma kila kitu kinaniandama, na zawadi ni fupi, sikukamilisha zawadi yangu, na mauti yako nyuma, na mauti yamemsimamia. Malakul mauti anaitoa roho yake, huku anazungumza, wenzake wanamzunguka pale, wanamwambia bwana, khalika min albukaa, acha kulia, ukilia si tufanye nini? Yeye anawajibu, dani anuhu ala nafsi wa andubuha wa aqta'u ad-dahra bitafkiri walhazani kaanni wa baina tilka alahli mumtarihan ala alfirashi wa aydihim tuqallibuni. Anamwambia niacheni nilie, wakati huu wa leo bora nilie. Albukau yaghsilu alahzan, huku dunia tunasema kilio kinafuta huzuni, lakini kilio hiki hakifuti, kinaongeza huzuni kwa mwenyewe na kwa wenzake waliokuwa pale. Mwambia dani, niacheni nilie, kwa sababu sasa hivi ni wakati wangu wa mwisho, sina tena kurudia.
Basi watu wanampeleka kulia na kushoto. Anasema mwenyewe, waqad atau bitabibin kay yualijani falam ara alyawma tabiban yanfauni wasatakhruju ruhu minni fi tagharghuriha wasara riqi mariran hina ghargharani, na roho yangu itatoka sasa hivi. Anawaambia wale wanaomba basi tumuite specialist doctor fulani fulani fulani, huu moyo tu. Anasema laisa alyawma tabiban yanfauni, leo hatonifaa daktari, acheni kupoteza pesa bure, pesa mtazipoteza, mie nitakufa. Anamwambia mie leo sifiki saa 12. Yeye mwenyewe anapiga mahesabu, anambia basi daktari mwacheni, laisa ara alyawma tabiban yanfauni, sioni manufaa yoyote kwa daktari, leo ni siku ya mwisho. Inna tabiba lahu ilmun yadillu bihi in kana lilmar'i fi layami ta'khiru hatta idha mantahat ayamu rihlatihi hara tabibu wa khanathu alaqaqiru. Daktari hana uwezo zaidi ya kukupa dawa na kufanya ule ushindi wake alopewa na Mungu, sio kurudisha roho ikae mahala ambapo inatoka abadan, uwezo huo hana. Baadaye anakuambia bwana, mie nina 0%, nitakula bure pesa zako, mwache huyo asubiri wakati wake tu, kishafika basi atoke katika ulimwengu. Sasa roho inavutwa, sullat ruhi wa dhalla aljismu mumtarihan min kulli irqin bila rifqin wala hawani. Anasema roho ikaanza kuvutwa kuanzia kidole gumba mpaka katika unywele, anapata ule uchungu wa roho yake inavyovutwa, kisha inatolewa kwa bila ya huruma, na wanaziati gharqa, wanaitoa wanaitolea mbali. Baadaye kisha lala mwili wake pale, anasema wajaani minhum qaumun fajarradani min athiyabi wa arani wa ghassalani, kanijia mmoja wao akanieka room isolated kule peke yangu, kaniambia jama, msiingie kule. Faarani, kisha kaniacha uchi, wa afrajani, kaniacha peke yangu, niko pale sina nguo, nguo zote nilizokuwa nikivaa ghali wameniambia hazikufai, na pengine macho yametoka hayafunguki. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alainu tatba'u ruh, yale macho huwa yanaifuata ile roho. Yule malakul mauti anapoichukua akaanza kukimbia nayo kuipeleka katika sijin, basi maiti hubakia anaitizama, hana uwezo, kana kwamba nirudishie, lakini hawezi. Kwa hiyo macho yanabakia mufatahatan, yamefunguka hivi kwa nguvu sana. Sasa Mtume anasema yafungeni yale macho. Baadaye katika mambo makubwa anafanywa maiti, yanalainishwa macho, yanafungwa asije akabakia vile vile kwa unyonge mkubwa aliokuwa nao pale. Anasema waghasalani, akaja kunikosha, kanambia waaudauni ala alalwahi mumtarihan waaskaba almaa alayya faghassalani, wakaanza kunimiminia maji juu ya mgongo, wakaanza kunikosha. Wanamkosha pole pole, mwenyewe anasema asakaba almaa alayya faghassalani ghuslan thalathan thumma nada alqauma bilkafani. Baada ya kunikosha mara tatu tatu, akamuitisha mwenye sanda, jamaa leteni sanda, tayari huyu tushampamba tayari, kishasafika. Analetwa pamba, pamba zinatiwa humu na nyingine humu na nyingine kwenye tundu zake za kila aina na nyingine kwenye mapaja yake mpaka kwenye vidole vyake. Kisha anatatiwa katika thalatha lafaif, matatio matatu, anafungwa kama vile pipi unavyoiona ya watoto. Kisha fungwa. Hii ndo amali yake ya mwisho, na hii ndo dunia alikuwa akiipapia, na hii ndo kitu alichokuwa akimsahau Mola wake kwa ajili yake. Leo anaondoka, anaacha mizigo kwa mizigo ya mateso nyuma yake. Anasema wakaishtisha sanda, kisha wakanivisha. Waalbasuni thiyaban la kumuma laha wasara zadi hanutan hina hannatani, wakanivisha nguo isiyokuwa na mikono wala mifuko wala mshono, nguo tu hivi viguo mara tatu basi. Ikawa zawadi yangu kubwa ni pamba walizonitia katika sehemu zangu zile, ndo ninakwenda nazo, natoka nazo duniani na kwenda nazo akhira. Hachukui Cadillac, hachukui Mercedes, hachukui kasri, hachukui dola, Hachukui shilingi, hachukui chochote kilichokuwa ghali katika ulimwengu, kila kitu. Pamba, ukienda dukani, mpaka mwenye duka atakuhurumia, atakwambia umefiwa, chukua bure. Hiyo ndio unaondoka nayo, unaingia nayo katika ardhi. Wasara zadi hanutan hina hannatani, mzigo wa kupeleka akhira ikawa ni pamba, wakati inavyochovya inaingizwa na ndo naondoka nayo. Wa akhrajuni min ad-dunya fawa asafa ala rahilin bila zadin yuballighuni, wakanitoa katika dunia bila ya zawadi inayonifikisha. Wa audauni ila almihrabi wansarafu nahwa alkhima nahwa alimami thumma jaa liyuwaddiani, wakanileta katika msikiti, wakaniweka mbele ya kibla, wakarudi nyuma ya imamu, imamu akasali kwa ajili ya kuniaga. Sallau alayya salatan la rukua laha wala sujuda laalla Allaha yarhamani. Sala walonisalia ni sala ya ajabu, haina rukuu wala kiungo muhimu cha sujud. Kiungo kile Mtume kaiita sala yote ni sijida kwa sababu ya kiungo kile. Anapoweka bapa lake la mtu uso akaeka chini akasema subhana rabbiyal a'la. Basi sala yao walonisalia mimi haina rukuu, haina sujud, lakini Mungu pengine atanirehemu kwa sala hiyo. Wa akhrajuni min ad-dunya fawa asafa ala rahilin bila zadin yuballighuni wahammaluni ala al-aktafi arba'atun min ar-rijali wa khalfahum man yushayyi'uni waanzaluni ila qabri ala mahali waanzalu wahidan minhum yulahiduni. Akasema baada ya kunitoa katika masjid wakanipeleka kwao, wakanishusha katika kabri pole pole, bila ya mtu kuona kwamba afanye makeke wakati ule, pole pole kabisa, wala mali. Kisha wakaniweka chini ya ardhi. Wakashafa thauba an wajhi liyandhurani, yule mtu aliponiweka chini ya ardhi akapasua ile nguo kidogo apate kunitizama katika uso. Ndo baba pale anamwambia mwanawe, yabni kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kisha anambusu katika kipaji chake cha uso, anamwambia wa ila liqa, mpaka siku tutakapokuja kuonana tena, yauma yajma'u Allahu alawwalina wal akhirin, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawakusanya walokuwa wa mwanzo na wa mwisho. Siku hiyo ndo tutakuona, tutaona. Hatuonani tena pale, haleti barua wala telegram wala email wala simu, ndo kwisha, kishaondoka basi. Sasa unabakia wewe. Umepata mazingatio gani wewe ulikwenda kumzika pale? Umefikiria nini wewe? Umechange? Umebadilisha? Lazima urudi uchange your attitude, baadaye urudi kwa Mwenyezi Mungu kwa tauba. Baada ya kushuka pale chini, anasema wakashafa thawba an wajhi liyandhurani wasakaba ad-dam'a min aynayhi aghraqani faqala hullu alayhi at-turaba waghtanimu husna thawabi min aljabbari dhil minani. Anafikiria sasa nyumbani kwake, jamaa wakanishushia zile zote tani za mchanga, baadaye wakaniacha peke yangu, alafu wakaondoka mmoja mmoja huko nyumbani. Sasa tazawajat zawji balan laha badali wa malakathu fil amwali wassakani, mke wangu kishaolewa, mali yangu imeshatumika, watoto wangu wanamtumikia, na kila kilichokuwa ghali nimekiacha, nimebakisha nini mimi? Basi anamwambia Mwenyezi Mungu, mali siwaka ilahi man yukhallisuni, sina isipokuwa wewe ya Rabbi atakayeniandaa na habari hii. Waislamu, Mwenyezi Mungu inshallah tujalie ni wenye kupata tathbiti katika vifo vyetu. Tukumbushwe kauli ya la ilaha illa Allah, tukumbushwe kaulu thabit wakati huo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Tubu ila Allah. Mtanisamehe sana kwa kurefusha. Wajazakumullahu khair.